Bwana Spika, utatambua kuwepo kwake. Naomba Bwana Dida nipe nafasi. Leo hii vitu ni nyingi. Wabunge jambo. Bunge la Changamwe, Joseph Were. Mimi natoa declaration leo Changamwe kwamba Raila Amolo Oginga Odinga asalamiwe. Na asalamiwe kwa haraka upesi, kwa sababu mara sita yeye anaokoa hizi serikali dhalimu, zaidi ya mara sita. Nchi hii imezoroteka kwa sasa. Jana nakutana na rafiki yangu hapa, sitaki kutaja jina, anasema bibi yake hajampa migingo sasa ni mwaka wa tatu, kwa sababu hana pesa, hakuna chakula, na hata akipewa hana nguvu ya kucheza ngoma. So tunasema kwamba yale Ruto amefanya ni kidogo. Ruto alikosea. Murkomen na step down, achaguliwe waziri. Tena anapewa lucrative ministry ili ndiye aibe pesa wakule na Ruto. Nasikia watu wakiongea mbaya, wengine wanaogopa mpaka watu wanafuatwa fuatwa. Jamaa kufa lakini nchi iendelee. Nasikia mmoja anasema na hata mfukoni ana shilingi 10. So mimi nasema ya kwamba jamaa, kuvunjwa kwa bunge ni jambo nzuri. Kuvunjwa kwa baraza la mawaziri ni jambo nzuri. Mtu kama Asha Juma nampenda sana, lakini ni mwanasiasa tu kama mimi. Asha Juma hata kufika class 4. Je, ukipewa wizara mzima Asha Juma utaweza? What changes can Asha Juma bring in a ministry? Seriously speaking. Kuna mahali angemweka tu Asha Juma kumpa asanti kwa kunisaidia kampeni. Mama kaa hapa. Na mimi kwa mwili, kwa akili ni GNC, huku kwingine ndio hizi zingine. So naomba kwamba wana GNC, watu kama mimi wekeni ndani ndani ndani. Kwa sababu imefika wakati lazima tuingie Nyali mahali Millicent wanalala, tuchukue. Hatuwezi kuwa sisi tunalala kiwanjani hapa na Nyali friji imejaa nyama ya kuku, ya mbuta, ya mbuzi mzima imejaa kwa friji na sisi tunalala njaa. Muda umefika tuchukue nchi yetu back. Juzi naona katika mtandao list ya watu waliopewa kazi za parastatal. Mtanisamea, Wanandi zaidi ya 100 na Kibeti, nani nani. Hata kama wakusoma wa Giriama hawezi kufagia hata ofisi. Hawezi kufagia ofisi. Eh? Hatuwezi endelea namna hiyo, imefika mwisho. Na mimi nishashiriki zaidi ya maandamano 6. Zaidi ya maandamano 6. No Raila, no Kenya, hiyo nilikuweko. IEBC chairman must go, hiyo nilikuweko. Hii ya juzi tu sikualikwa na wao vijana, niliogopa watatupiga, watatugeuka, ndio nimekaogopa kwenda. Lakini nasema kwamba vijana waliokufa tutasema pole. Na haya maandamano yamefaulu kwa vile hawa walikuwa ni watoto. Sisi yetu walikuwa wanatuua, wanasema ni Wajaluo, piga risasi. Wajaluo 77 waliuawa kwa hii maandamano iliyopita, 75 waliuawa. So naomba jameni wa Kenya, mara ndugu zangu wengine wanashangilia nini nini, lakini nchi imezoroteka. Ndio huenda Ruto asiondoke kwa vile katiba bado kidogo inamtetea, lakini Ruto sasa lazima ashike adabu zake kwa heshima zote na mheshimu kama rais wa nchi yetu. Baraza la mawaziri lichaguliwe ambalo linaeleweka na liwekwe na kabila yote, si kabila moja kutoka Central inapewa treasury yote. Mmoja ameongea hapa juu ya university education. Mimi nimeuza shamba nikafundisha mtoto wa ndugu yangu mpaka university. Alipata HELB ya 18,000 peke yake. Peke yake. Hakuna kitu aliona tena. Jameni tusaidianeni jamaa. Ndugu yangu huyu sasa ateseka kuuza makaa. Anaharibu environment. Anaharibu environment. Na kuna ile tunaita nini ile ya kubadili kwa mazingira. Hakuna mvua, tabia nchi. Yeye hana habari.
Yeye ni aende Kaloleni akate miti alete makaa. Hana habari. Na waziri wa environment pia hana habari. Na vijana mkimaliza kule juu, kujeni hapa mashinani. Nasir hapa amelala tu. Hamna maji mwezi mzima, Nasir amelala tu. Hapa hatuna maji mwezi mzima, basic commodity kama maji hakuna. Nasir washuta tu. Na mimi Nasir nilimpigia kura. I voted for Nasir. Hatuwezi kaa bila maji mwezi mzima, mwaka. Kwa sababu gani? Pesa iko kutoka serikali kuu, pesa iko kutoka serikali ndogo. Kwa nini mambo isiendelee? Naomba tukimaliza juu tupange kwenda kusalamia Nasir. Nasema jamaa muongee na musiwe na uoga. Ambaye ana uoga, ambaye hana uoga jamaa, hata Raila angekuwa na uoga hatungeweza kuongea leo hapa. Ingawa time ya kumsalamia imefika, lazima tumsalamie. Asante.